Wananchi wa Mwamlai katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wanapinga uamuzi wa mjenzi wa kuzuia njia muhimu ya kupitia. Wanasema hatua hii itazuia upatikanaji wa huduma muhimu na kuvuruga maisha ya kila siku, wakiomba mamlaka za eneo hilo kuingilia kati, wakiibua wasiwasi kuhusu upatikanaji wa huduma za dharura na safari za kila siku. Mumbi Waweru na taarifa zaidi.
Wananchi wa Mwamlai katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamekashifu ujenzi unaozuia njia muhimu ya umma eneo hilo. Wanasema mjenzi wa ujenzi huo anajenga ukuta wa uzio kuzunguka shamba lake bila kuacha njia ya upana wa futi 12 inayohitajika kuelekea kijijini kwao. Wanasema kuwa kizuizi hicho kitazuia magari ya zimamoto, ambulensi na kuvuruga biashara za kijiji kijijini humo. Wakazi sasa wakitaka serikali na maafisa husika kusaidia kutatua suala hilo.
Hii kijiji tumekaa ni zaidi ya miaka 25 sasa, tulikuwa tunapita bila shida, na shangaa leo bwenyenye anakuja na sibia njia, watoto wetu hatujui wanaenda shule vipi, material hatujaleta ya kujenga, tunashindwa sasa, tuna huzuni. Ndio maana tumekusanyika hapa asubuhi ya hii, ulimwengu ujue kwamba sisi tunadhulumiwa na mabwenyenye. Kwa hivyo tunaomba wahisani waingililie, wabunge, MCA wote, mpaka kama itawezekana rais ajue sisi hapa chini tunanyanyaswa na matajiri. Tafadhali nawaomba sana hii swala watu walichukulie kwa serious, wawe serious nayo ndio sisi tupate kusaidika hapa. Wananchi nawaomba mtulie, watu waingilie, waongee hii maneno mpaka tupate njia.
Mkazi Benson Ratemo amesisitiza umuhimu wa njia hiyo kwa wafanyakazi wanaoenda kazini, akina mama nao wakielekea hofu juu ya athari kwa wanawake wajawazito na watoto wagonjwa na huduma za usambazaji maji kutumia malori ya maji kwa wakazi.
Sasa tunastukia tunafungiwa njia, hatujui tuende wapi. Watoto wetu wanasoma pale juu, sisi tunataka njia. Shida yetu ni njia tu tunataka. Kwa hivyo hata mwenye anajenga hapa, sisi kilio chetu ni njia tu, mahali popote uliko. Shule ziko hapa, watoto wetu wanafuka wanaenda hapa juu wanasoma. Watu wanatoka pale wanaenda kufanya makazi zao pale juu. Watu wanategemea hii njia. Kwa hivyo mahali popote bosi uliko, tunaomba ujitokeze, ukuje utuambie tutaruka na juu ama tutapita na wapi, wakati unatufungia njia.
Wakazi hao sasa wanataka mjenzi huyo ajibu maswali yao ya kusitishwa kuzuia njia ya umma. Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.